Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni hii video ambayo amejirekodi mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Niffer, ambapo Niffer bwana amezungumza jambo ambalo kidogo wadau wameshangaa kwamba alikuwa anamaanisha nini exactly, lakini wengine wakiwa wameihusisha hii story moja kwa moja na HARMONIZE. Sasa hatujajua hata si wenyewe kwamba imekuwaje kwaje HARMONIZE akahusishwa hapa, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba HARMONIZE bwana ametajwa au amehusishwa katika baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari kumuhusu mwanadada huyo Niffer.
There we're keeping focus on.
Bwana, story ambayo inayo trend ni kwamba kwa mujibu wa Niffer mwenyewe amejirekodi video akiwa anaelezea kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakimDM, kuna watu wengi sana wamekuwa wakimtumia ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram huko wakiwa wanazungumza mambo mengi sana, wengine wakisema kwamba wanampenda sana Niffer hata maneno yanashindwa kutosheleza jinsi ambavyo wanavyoweza kujielezea jinsi ambavyo wanavyompenda. Sasa kwa mujibu wa Niffer mwenyewe anadai kwamba
Night away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
iwapo kama kuna mtu bwana anampenda yeye, hata maneno yanashindwa kujitosheleza kuelezea jinsi ambavyo anavyompenda, watumie hela. Yani kama unahisi kama unampenda Niffer lakini hata maneno unashindwa kutumia maneno gani yaelezee jinsi ambavyo unavyompenda, Niffer mwenyewe amesuggest kwamba tumia hela. Kwa hiyo hii ni video ambayo imeenda viral, lakini pia nitakuelezea kwamba HARMONIZE hapo ndani amehusishwa vipi baada ya kufuatilia vizuri kabisa katika mitandao mbalimbali huko katika peji za Instagram.
The night away, now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
So hapa moja kwa moja nataka umsikilize Niffer mwenyewe alivyokuwa analizungumzia swala hilo. Hebu msikilize hapa kwanza.
Sana. Oh, Niffer nakupenda sana, maneno hayatoshi kueleza. Tumia hela. Tumia hela. Umejaribu kutumia hela kunielezea? Use money. Even me, I know I'm not attracted to words of affirmation. Use money. Yeah, nikitaka maneno mazuri nitasoma Quran. We tumia hela. Have you tried to use money? Even me, I know words can't work. Have you tried to use money? Try am. I go work that one. Try am. That one, I go work. Try using money.
Better 'cause I'm a fraction of myself.
Sasa kwa mujibu wa peji mbalimbali huko mtandaoni bwana, zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari wakiwa wameandika kwamba mwanadada Niffer amemdisi HARMONIZE, amemtupia kijembe kwake, atumie hela aache maneno mengi. Umeona bwana? Na hii ni kutokana na kwamba imeonyesha wazi kwamba sasa hivi hapa hivi karibuni HARMONIZE amekuwa akitoa maneno mengi sana kumsifia mpenzi wake KAJALA, jinsi anavyompenda. Maneno yanashindwa kuelezea, yani hata maneno yanashindwa kuelezea jinsi ambavyo yeye anavyompenda KAJALA. Sasa hapa Niffer amekuja kutoa kama suggestion, ni bora atumie hela kuliko kutoa maneno kila siku kwamba anampenda mpenzi wake. Kwa hiyo ni kama vile kijembe hivi, wadau wamekihusinisha, wamehusianisha video hii ambayo Niffer amejirecord na jinsi ambavyo lifestyle au the way ambavyo HARMONIZE siku hizi amekuwa akijiexpress au akijiexplain jinsi ambavyo anavyompenda KAJALA kwa maneno.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Sasa hapa bwana, kuna maoni hapa yamejitokeza kuhusiana na hii issue. Umeona bwana, comment zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Niffer kuzungumza hivyo alivyozungumza na wadau kuinterpret kwamba kama vile ametupa kijembe kwenda kwake HARMONIZE Konde Boy.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Kwa mfano hapa kuna mdau ameandika kwamba bwana, so money motivates you. Kuna mtu amesema bwana, hizi filter hizi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana, hapo Harmonize alimtaja wapi? Kuna mtu mwingine amesema bwana, hapo Harmonize atatumia hata bilioni. Ukimpata huyu ndio mtu sahihi kwako kabisa. Kwa mtu anasema bwana, ampende ananyashi. Kuna mwingine ameuliza hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huyu naye aishiwi maneno, kila sehemu yupo, kwa nini mengine asikae kimya? Kujitafutia ubaya tu kwa watu wengine sio kitu hadi ukimzu mambo hayo. Mwingine huyu hapa amekuja amesema bwana, tatizo huyu binti ni muhaya, sifa kibao. Kuna mtu amesema bwana, kama masiara, kumbe mtu ndio anauza kweli hivyo. Mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba alivyovaa sasa utazania ni kibibi. Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza sasa kwamba je, huyo mpenzi wake wa zamani yule alikuwa na pesa? Mwingine amesema kwamba bwana, makasiriko kwenye comment, hebu acheni. Kuna mtu amesema bwana, hebu naombeni mumtagi huyo Harmonize mwenyewe tuone anasemaje. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa hiyo pesa ndiyo muhimu kwako kuliko hata utu wako. Kuna mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu kwamba bwana, huyu binti atakuwa amechanganyikiwa kiukweli, anahitaji maombi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, huyu mdada ni mzuri, lakini sasa kila kitu anataka kila mtu ajue, kumbe ustaa ndio unakuwaga hivi jamani, kumbe ni ushamba.
Long ride ahead, need to leave in no time.
Comment nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, huyu dada ni ushamba tu, unamsumbua huyu demu tangu amereuka kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo.
I'll be if there is nothing there.
Haya, kuna mwingine amesema bwana, hawa ndio malaya wanaojiuza bila kusema kama wanajiuza. Kwa mtu so huyu dada anachotaka kusema hapa ni nini?
Away, now we are one.
Yeah, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Wadau bwana wameihusisha hii video ambayo Niffer ameizungumza moja kwa moja, amehusisha kama kwamba ni kana kwamba ni kijembe kwenda kwa Harmonize Konde Boy juu ya mahusiano yake na KAJALA, kwamba siku hizi amekuwa akijielezea sana kwamba anampenda, na wadau wamesema kama vile anatakiwa atumie pesa kuonyesha upendo wake.
Niffer, nakupenda sana, maneno hayatoshi kueleza. Tumia hela, tumia hela. Umejaribu kutumia hela kunielezea? Use money. Even me, I know I'm not attracted towards self-affirmation. Use money. Yeah, nikitaka maneno mazuri nitasoma Quran. We tumia hela. Have you tried to use money? Even me, I know words can't work. Have you tried to use money? Try am. I go work that one. Try am. That one, I go work. Try using money.
Now we are one, and like you, I want you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.